Maisha yetu ni kitu gani? Mimi ndio swali langu. Anasema baada ya tabu, tabu inaishaga lini? Ukipata katoto unasema wacha nijifungue tu, maana ulali siku nyingine, na unaanza siku za mwezi moja unatapika mwenyewe, hujatukanwa, umekasirika, chakula ulikuwa unapenda ukiona unaenda kutapika kwanza, alafu mume ulifuata mwenyewe unasema mimi haya maarufu yako toka huko. Haya, tabu yetu inaisha lini? Inaisha lini? Yapimeni wenyewe, maisha haya ni kitu gani? Alafu kitoto kinakuja unasema nilitarajia wa kiume, kumbe ni dada. Haya, baada ya muda nakuja kuona, sema mbona macho yake kama ya chera. Sasa chera anatoka, chera anatoka. Baada ya tabu zao inaisha lini hii tabu kweli? Na alafu anasema wapumzike baada ya tabu. Maana hayo yote niliyosema ni tabu, haipunguagi, haipungui. Unashangaa na kila dada, kila kaka anasema siku nikioa nina mke wangu. Mke naye anasema mimi nikifika nyumba yangu. Mke hasemagi nikiolewa, siku nikiwa nyumbani kwangu. Hii sheria sikubali kuruhusu. Mume naye anasema siku nikioa. Haya, umeoa sasa, tabu imeisha au ndio imeanza? Ile ya kule nyumbani huijui kweli, kwa sababu wadada wote wanapendeza wakiwa kwao. Akija kwako mambo yanaweza kubadilika. Sasa mtu anakuomba hela ya mkate ya asubuhi na ndio umeamka kitandani, hela inatoka kweli? Sasa Yohana anasema kwa maana watu hao, Yohana anasema maneno ya ajabu sana hapa. Tabu yao wanapumzika kwa kuwa matendo yao yanafuatana nao. Ninyi mmesoma shule, mtihani ukianguka na ukiambiwa na mwalimu njoo na mitihani yako, utapeleka? Sina tangulia. Watu wazuri wema wa Yesu wanafuatana na matendo yao. Matendo mabaya yanatanguliaga ofisi ya mwenyewe, maana hata wewe hutaki kuyabeba. Anasema dhambi za watu wengine zinatangulia hukumuni, zinasubiri ile siku kubwa, matendo yatawekwa hadharani. Kila mmoja ahesabu siku na tabu zako, maana haziishagi, haziishagi. Unasema wacha waende shule, wakienda wanasema tumebaki wawili. Na tena bahati mbaya mnabaki wawili wakati hali imebadilika. Hali kubadilika, usiangalie vichwa vya watu, vichwa inakarabatiwa siku hizi. Unajua kule mjini niliwaambia hata mzee Makundi akipelekwa kule kwenye ile inaitwa nini ile saluni, akitoka huko, haya, unamwambia shikamoo kaka, hawezi. Mambo yanabadilika jamani.